Mkuu wa kanisa
Kuanza ibada hii, tushirikiane kuimba wimbo namba 157, Mjini ni Mbinguni kwa Mungu, tukiongozwa na wale walioandaliwa muziki. Unapatikana katika ukurasa wa kitabu chetu, ukurasa wa 14. Tunapoimba fungu la 4, niombe sote tusimame, karibishe rasmi mkuu wa kanisa kwa ajili ya kufungua ibada. Kitambo.
Tumekusanyika mahali hapa tukifanya ibada hii ya kuweza kuulaza mwili wa ndugu yetu Edward Ngoyai Lowassa, waziri mkuu mstaafu, ambaye leo atalazwa kaburini akisubiri ahadi ya Mungu kwa njia ya Yesu Kristo kwamba siku ile ya mwisho wafu watafufuka. Na tuanze basi ibada hii katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Tuketi.
Tunawashukuru sana Mass Choir. Naomba tuendelee na liturujia na tuko katika ukurasa wa 25. Fuatie kwa pamoja kwa sababu kuna sehemu ya kusoma kwa pamoja. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Kuomboleza kwa Wakristo ni tofauti na njia ya wa mataifa. Yesu Kristo katika Injili aliwazuia watu kulia kama wasio na tumaini. Kuomboleza kwa Wakristo ni kujengana kwa njia ya nyimbo za ushindi wa mauti na zenye matumaini, na pia kusoma neno la Mungu. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa na kukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, na tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana Na lihimidiwe. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa katika huzuni kwa kuwa ndugu yetu Waziri Mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa ametwaliwa katika maisha haya. Basi tujinyenyekeze mbele ya Mungu Mwenyezi tukitafakari juu ya mauti na asili ya mauti, na naomba sote tusimame na tusome sala hiyo. Wewe Bwana umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala hujaumbwa dunia, na tangu milele hata milele wewe ndiwe Mungu. Wamrudisha mtu mavumbini usemapo, rudini enyi wanadamu, maana miaka 1000 machoni pako ni kama siku ya jana ikiisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagharikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani ya mmea. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoeshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefadhaishwa. Umeweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako, tumetoeshwa miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80, na kiburi chake ni taabu na ukatili. Maana chapita upesi tukatumia habari. Ni nani aujuaye uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kichwa chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Amen. Bwana uturehemu. Na tuketi tafadhali.
Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu. Tusikilize faraja ya neno la Mungu kwetu. Mtume Paulo anasema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wale wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa twawaambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala katika mauti. Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Lakini Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Kwa kuwa katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watauishwa. Lakini kila mmoja mahali pake. Limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye, atawaweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Neno la Mungu.
Na Yesu mshindi wa mauti anasema, amini amini nawaambia, yeye asikiaye neno langu na kumwamini aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amin, amin nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya Mwana wa Mungu, na wale walioisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na Mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo wote waliomo makaburini watasikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo na uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Na tena Kristo katika utukufu wake husema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi, naye kila aishiye na kuniamini hata kufa kabisa hata milele. Je, unayasadiki hayo? Akamwambia, naam Bwana, mimi nimeyasadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Neno la Mungu.
Tutaimba wimbo wa 51 ukurasa wa 7, na baada ya wimbo huu tutasikia wasifu ya historia kama ilivyoandaliwa. Yesu ndiye kiongozi wangu, kumfuata yeye ni furaha. Ajuaye kuongoza vema, anilinda nisione shida, analeta raha moyoni. Kuimba fungu la 4, fungu la mwisho, sote tutasimama tusikie ujumbe wa neno la Mungu utakaoletwa kwetu na mkuu wetu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Baba Askofu Dr. Alex Gehazi Malasusa, na ile historia na wasifu utasoma kule mwishoni.
Wakati huu sisi tulio watoto wako na viumbe vyako, tulipojawa na huzuni, tunapoendelea na ibada hii, tunakusihi utuongoze, utupe nguvu, lakini pia utupe matumaini ya kukutana na wenzetu wote ambao wameondoka katika maisha haya. Utusaidie ili neno lako lituimarishe, ili tuishi katika maisha yanayokupendeza na wewe, na mwisho turithi uzima ule wa milele. Amen. Nitasoma maneno kutoka kitabu cha Ayubu, sura ni ile ya 14 mstari ule wa kwanza na wa pili. Maneno ya Mungu yanasema hivi: mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha ukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Neno la Mungu. Tuketi tafadhali. Ndugu zangu, kifo kinaleta huzuni. Kifo ni katili sana. Kifo kinatisha. Hakuna ambaye angetamani kupata kifo au kufa. Na ndio maana juhudi za mwanadamu siku zote ni kuendelea kuishi. Madaktari na watu wa afya ya mwanadamu siku zote hujitahidi kumfanya mwanadamu aishi, lakini kwa bahati mbaya mwanadamu hawezi kuishi milele. Kila mwanadamu ataitwa kwa wakati wake. Hakuna mwanadamu anayetamani kuondoka mapema. Hata tulipokuwa tukiimba ule wimbo mjini mbinguni kwa Mungu hakuna mabaya na shida, licha wimbo huu kusifia mbinguni kulivyo, ningeomba mtu mmoja aje hapa tumuombee ili aondoke leo, hakuna ambaye angekuwa tayari. Hata tulipoimba kitambo kidogo kipite na mimi nifike mbinguni, sijui kama tulikuwa tunaimba kwa uhakika kutoka moyoni. Hakuna anayetamani kuondoka. Hata mratibu wetu alipotaka tufurahi kidogo baada ya huzuni, alipokosea jina, tena afadhali alikosea kwa yule ambaye amelala, sijui angekosea kwamba tupite jamani kumwaga Askofu Malasusa, sijui ingekuwaje. Watu wangesema a. Tena kukosea kule, naomba niseme ilikuwa imepangwa vizuri tu ili tujue, ili tuende pamoja na somo hili. Kwa hiyo kamanda, naomba sana simchukulie hatua yoyote, namwombea radhi mimi. Bwana asifiwe. Hakuna mtu ambaye angetamani hata kukosewa kwa jina lake kwamba unaondoka, kwa sababu kifo kinatisha. Maneno haya tuliyoyasoma ni maneno ya Ayubu. Ni nyote mnajua Ayubu alipita katika mateso, katika maumivu, katika kupoteza mali, watoto, lakini pia hata marafiki. Lakini Ayubu huyu huyu aliyesema maneno ambayo tunayapenda sana, Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na lihimidiwe. Maneno haya ya hekima ya Ayubu anayetukumbusha Juu ya mwanadamu kuishi kwake kwamba siku ni chache sana, muda ni mchache sana. Ni maneno ambayo huwa tunayasikia na kuyaacha hapo hapo. Leo Mungu anataka kutukumbusha tena kwamba mwanadamu yoyote aliyezaliwa, anasema aliyezaliwa na mwanamke, maanake kila mwanadamu siku zake za kuishi katika ulimwengu huu si nyingi, si nyingi. Shetani kwa kujua ya kwamba mwanadamu akijua kwamba siku zake za kuishi hapa duniani si nyingi, huwa anatusaulisha. Ukiwaona watu wanatembea utadhani wataishi milele. Ukiona watu wanagombana hawataki kupatana utadhani wataishi milele. Ukiona familia hazikai pamoja utadhani wataishi milele. Ayubu anatukumbusha alasiri hii kwamba mwanadamu siku zake za kuishi si nyingi. Si ajabu wako wengi ambao leo tunaonana kwa mara ya mwisho. Mimi si mtabiri na wala sitaki kazi hiyo na wala si nabii, lakini uhai wetu uko mikononi mwa Mungu. Siku zetu si nyingi, ndugu zangu. Nini maana yake? Maana yake ni lazima tujiandae. Leo ni zamu ya huyu aliyelala, Edward Lowassa. Leo ni zamu ya familia ya Lowassa. Leo ni zamu ya Wanamonduli kulia. Ni zamu ya Watanzania kulia. Lakini zamu hizi zinakwenda zikiruka hapa baada ya pengine. Siku zetu si nyingi. Tena Ayubu anasema huwa tunachanua kama ua, lakini vile vile tunakatwa. Hatunakimbia, inakuwa kama kivuli, wala hatukai kamwe. Inawezekana maneno haya ndiyo yaliyovuta hata familia kuchagua maneno mazuri ya Paulo ili kututayarisha katika maisha haya ambayo Paulo amesema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Kuishi kwetu katika ulimwengu huu ni kuvipiga vita, ni kujipa nguvu ili tuweze kushinda katika maisha haya, ili tuende vizuri katika mwendo huu, kwa sababu kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu anarudi kwa Mungu. Lakini Paulo alipokuwa anamwandikia Timotheo katika waraka ule wa pili sura ya 4 na mstari ule wa 7, kama kuna kitu alikuwa na uhakika, anasema mwendo nimeumaliza, mwendo nimeumaliza na imani nimeilinda. Edward Lowassa mwendo ameumaliza. Tuliobaki ni sisi tunaoweza kwenda kule anakoenda, lakini yeye hawezi kurudi tena huko alikotoka. Ndugu zangu, Kama kuna kitu cha maana katika misiba kama hii ni kuendelea kujitafakari, kuishi maisha mazuri, ili na sisi tuweze kumaliza mwendo wetu vizuri. Tuwe na jambo la kushuhudiwa, tuwe na jambo zuri la kusemwa, lakini tuilinde imani. Kuilinda imani ni pamoja na kuonyesha kuwa mimi na wewe tumeumbwa na Mungu, kumheshimu Mungu, kupenda kuwa karibu na Mungu, kuipenda ibada, maisha ya ibada. Nilisema pale Dar es Salaam, lakini narudia tena, ndugu yetu huyu aliyelala Edward Lowassa, licha ya kazi nyingi, licha ya majukumu mengi, mimi kama mchungaji wake kila wakati nilimuona kwenye ibada, na asipokuwepo mtajiuliza vipi afya yake. Alipenda ibada. Sisemi alikuwa mtakatifu, kwa sababu utakatifu anaujua Mungu mwenyewe, lakini yatupasa sisi kuonyesha kuwa tumeumbwa na Mungu na tuwe karibu na Mungu kila wakati. Ndugu zangu, sisi licha ya kupewa na Mungu muda mfupi sana kuishi hapa duniani, mwanadamu hukumbwa na mahangaiko na shida nyingi, lakini ukiwa na karibu na Mungu, mahangaiko hayo hayawi na nguvu. Ndugu zangu, ni vizuri sisi wanadamu tukaelewa kwamba huu muda tuliopewa wa kuishi katika ulimwengu huu ni muda wa Mungu. Mwimba Zaburi katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 31 mstari wa 15 naambiwa muda tuliopewa sisi uko mkononi mwa Mungu. Mungu ndio anayejua muda tulio nao, muda tuliobakiza wa kuishi katika ulimwengu huu. Basi daima sisi tulio hai yatupasa kutafakari uhusiano wetu na Mungu huyu aliyetuumba. Daima yatupasa kuwa watu wa ibada na sala. Daima tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote na kuutamani utakatifu, ambao Biblia inasema pasipo huo hatuwezi kuziona mbingu. Daima tukijua ya kuwa muda wetu ni mfupi, yatupasa kuishi tukijua ya kuwa hatuna muda mrefu katika dunia hii. Mwandishi wa Waebrania sura ile ya 13 mstari wa 14 anasema, maana hapa duniani hatuna mji udumuo, yani hatuna maisha marefu, bali twautafuta mji ule ujao, mji ambao Yesu mwenyewe amesema amekwenda kuandaa makao. Hivyo tunapoondoka katika maisha haya hatupotei tu, yapo makao ambayo Mungu kwa njia ya Yesu Kristo ametuhakikishia. Na kwa kuwa hapa duniani tunaishi kwa kitambo tu, yatupasa kupendana, yatupasa kuombeana, yatupasa kusaidiana hata katika safari hii tunayoiendea. Pendo la Mungu, ndugu zangu, kwa mwanadamu limedhihirika Na kudhihirishwa na Yesu mwenyewe kwa ahadi yake ya ufufuo. Mimi, Yesu anasema, ndio huo ufufuo wa kweli. Tena anasema, aniaminie mimi, amwaminie Yesu, hata akifa atakuwa anaishi. Tunauzika mwili, lakini nafsi na roho za watu Mungu anazipokea. Tena ndugu zangu, Yesu mwenyewe anasema, kwa sababu mimi ni hai, ninyi mtakuwa hai. Kwa kuwa Yesu mwenyewe ni hai, tutaendelea kuwa hai. Yatupasa kumshika yeye katika maisha yetu. Edward LOWASSA amemaliza safari yake, hana atakaloweza kufanya. Tutashusha mwili wake kaburini. Mimi na wewe tunayo nafasi hata kufika katika ibada hii. Ni sehemu ya upendo wa Mungu kutukumbusha juu ya maisha. Huenda tunadhani tunao muda mrefu sana. La hasha. Muda wetu wa kuishi katika ulimwengu huu si mwingi, na maisha yetu yako kiganjani kwa Mungu. Mkono wa Mungu ndio unajua maisha ya kila mmoja aliyoko hapa. Mungu atusaidie tuishi katika maisha ya kumpenda yeye, kumwabudu yeye, kupenda ibada, kukaa karibu naye. Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu alibariki neno lake. Amen.